MSD wamefanya juhudi za kipekee kuweza kupatikana mashine za kisasa SWS 6000. Mashine hizi zinategemea mfumo ambao haufungwi au haufungamani na supply yoyote, na hii inasaidia sasa kuweza kupata zile tunasema supplies, mahitaji kwa ajili ya kuendesha hii mfumo ya kusafisha damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo kuwa rahisi kwetu sisi kama taasisi. Na hiyo pia ndio inasababisha tofauti ya bei kati ya hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke na hospitali zingine ambazo ziko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hii inasababisha wananchi wa Temeke kupata huduma hii ya dialysis kwa unafuu, lakini wanapata huduma iliyo bora sana kama mlivyokwisha kuona kule. Mpangilio mzima wa kitengo chetu ni kitengo ambacho kiko kamili na kwa sasa kinajitegemea kuanzia mkuu wa idara mpaka wakusanya fedha na kila kitu. Kwa hiyo kwetu tu hawa wanaleta tu taarifa na mahitaji ili tuweze kuendelea mbele.
Kutokana na ongezeko la wagonjwa na uhitaji mkubwa kwenye kitengo chetu, tumefanikiwa kuongezewa mashine zingine za dialysis za uchujaji damu katika kitengo chetu. Hivyo tupo hapa kuangalia maboresho yao ambayo tumepokea kwenye kitengo chetu, lakini pia sisi kama kitengo cha dialysis tupo pia hapa kuishukuru serikali ya awamu ya sita pamoja na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Afya kupitia MSD kwa kutuwezesha kutupa mashine zote hizo saba za ziada. Nadhani waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, mlipofika pale kwenye waiting area yetu hamjakuta mgonjwa yeyote akiwa anasubiria huduma. Maana wagonjwa wote ambao wamekuja tumeweza kuwahudumia mara moja asubuhi hii, lakini hapo awali mliongeza mlikuta wagonjwa ambao wanasubiria pale. Kwa hiyo hiyo ni maboresho makubwa sana. Lakini pia mashine tulizopokea ni mashine za kisasa aina ya SWS 6000. Mashine hizi ndio zina ubora wa hali ya juu ambazo hazina shida yoyote katika kuhudumia wagonjwa. Hatujapata tatizo lolote toka tumeanza kuzitumia na zimeendelea kutoa matokeo mazuri kwa wagonjwa wetu bila shida yoyote.